Kwa jina naitwa Martin Ntemo, ni mkuu wa wilaya ya Mafia. Leo ni World Tourism Day, siku ya utalii duniani. Na sisi kama wananchi wengine nchini Tanzania na duniani kwa ujumla tunaiadhimisha siku hii hapa Mafia kwa kuwa na mkutano wa wadau wote. Mafia kama mnavyoifahamu, shughuli yake kuu ni utalii. Mafia ni kisiwa ambacho kina maeneo mengi sana ya vivutio vya utalii na tumekuwa tukiona ongezeko kubwa sana la watalii wakija hapa Mafia. Kisiwa cha Mafia tunaita ni kisiwa fungu. Ni kisiwa kimoja chenye visiwa vingine vidogo vidogo saba. Visiwa vitatu kati ya hivyo ni visiwa ya hifadhi. Lakini maana ya hifadhi ni kwamba vimetengwa maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahifadhi mali zilizopo pale. Tumeshaona hapa kuna ndege zinakuja na watalii kutoka Zanzibar asubuhi, wanakuja kumwangalia samaki wetu maarufu potwe. Samaki potwe ni samaki mkubwa sana na karibu tani zaidi ya tani 10 na urefu wa mita mpaka 20. Anapatikana katika dunia, ni sehemu chache sana anapatikana, moja wapo ikiwa ni Mafia. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha kuanzia mwezi wa 9 wa 10 mpaka mwezi wa 3, watalii wengi sana wanakuja kwa ajili ya kumuona huyo samaki tu. Na ni papa ambaye anapenda watu, tofauti na wale papa wengine ambao wana. Kwa hiyo watalii wanakuja kuogelea naye na kucheza naye na watu wengi tu duniani. Ni bahati mbaya kwa Watanzania wengi hawajaijua vizuri Mafia ilipo, kwa sababu hata mimi napata shida sana, watu wananiomba niwapelekee karafuu. Mwaka huu tumefanya sherehe za huyu samaki nasema Papa Potwe, walikuja watu hatujawahi kuona. Ni history, ni record.
Sasa tunaanza kuzungumzia kwamba tuna Papa Potwe. Papa Potwe ni samaki ambaye hapatikani sehemu nyingi, ni nchi ambazo hazizidi 25 ambazo kwa dunia nzima, na kwa Afrika ni nchi hazizidi 4, na kwa Tanzania ni Mafia pekee. Kwa tuna kitu ambacho tunaweza tukakijivunia kukizungumzia kikawa kina utofauti na wengine na kikaweza kuwafanya sasa na wengine waweze kuvutika kuja kwetu kisiwa cha Mafia. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na Papa Potwe ambaye sasa ni miongoni mwa alama kubwa ya kisiwa chetu cha Mafia.
Juhudi gani mnafanya kutangaza utalii wa Mafia?
Juhudi ambazo zinafanyika kwa sababu biashara ya utalii ni biashara ambayo yenye ushindani mkubwa. Kwa hiyo kila mmoja anashindana kutoa huduma. Lakini pamoja na kwamba tunashindana kutoa huduma, tunashindana na utofauti wa vivutio ambavyo tulivyokuwa navyo. Kwa miongoni mwa juhudi ambazo tunazifanya kuhusiana na huyu Papa Potwe ni kama kuweza kumtunza, kuweza kutoa elimu kwa wavuvi na kuweza kumtangaza kirahisi ili aweze kusimama kama bendera yetu ya kisiwa cha Mafia. Pamoja na kwamba tuna vitu vingi kama Marine Park, maeneo ya hifadhi ya bahari, pamoja na kisiwa kama kisiwa na matumbawe mbalimbali, lakini hii tumeweka kama ni utofauti na wenzetu ili iweze kutuvutia watalii kisiwani kwetu.
Okay, sisi hapa wengi wetu tuliokuwepo hapa ni watu wa tunategemea utalii ama tunafanya biashara za utalii, wengine wana mahoteli, wengine wana maboti, wengine wanafanya activities tofauti. Kwa hiyo hapa wote tuliokuwepo hapa tunahusiana na jambo la utalii. Kitu tufanya kija hapa sisi leo ni kama siku ya utalii duniani, tumekuja tumekutana hapa ili kuungana na wenzetu dunia nzima katika kuliweka sawa jambo letu la utalii. Yani maanake sisi hapa tunafanya kiwilaya, lakini vile vile iko sehemu kitaifa na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tulichukua tumejipanga kukiangalia kwamba changamoto zetu, tunafikiria nini hapo mbele, tunakwama katika jambo gani, turekebishe nini, tuongeze nini, tuweke vizuri jambo gani. Ndio kilichotufanya tukutane hapa leo. Kwa hiyo kila mmoja ametoa fikra zake ili kuboresha hii industry yetu ya utalii kwa hapa Mafia.
Wewe unakutana na changamoto gani na unadhani nini kifanyike?
Kwa Mafia changamoto ziko nyingi, siwezi kuzitaja zote, nyingine nitazisahau kwa sasa hivi, lakini kitu cha kwanza kwamba Mafia mpaka sasa hivi katika picha ya dunia haijakuwa inatambulika sana. Kwa hiyo kitu kimojawapo kinachotufanya tusipate wateja wengi au wageni wengi kutoka duniani, maeneo tofauti ya dunia, kwamba bado Mafia haijafahamika sana.